Msikilizaji wetu wa Ngendo TV, ningependa ndugu yangu unisikilize kwa makini sana. Unisikilize kwa makini sana. Hayo ambayo nayokuambia sasa hivi ujue ni ukweli, ukweli, ukweli mtupu. Kwa kitu ambacho ningekuomba tu cha kufanya kwanza mbele ya yote, ningekuomba kwanza ujiabone, ujisubscribe hapo chini, kisha guse alama ya kengele hapo. Subscribe hapo chini, yes, hapo subscribe hapo chini, kisha gonga alama ya kengele iko hapo. Abonnez-vous na guse alama ya kengele hapo hivyo. Ndugu msikilizaji wetu, nitaka kusema ya kwamba kwa sasa hivi gisi niko nakwambia hivi, gisi niko nakwambia katika huu muda ambao niko nakwambia, ni kusema kwamba Kongo imeanza vita rasmi na Rwanda. Yaani hivi ninavyokuambia sasa hivi ujue kama Kongo sasa hivi inaanza vita na Rwanda. Kwa hiyo ningekuomba uwe na mimi makini kabisa, unisikilize. Na kuomba unisikilize kwa makini ninachokuambia. Maana kuna watu wengine wanaleta habari za ovyo ovyo, lakini ambayo ninayokuambia mimi ndio ya kweli. Nasema hivi gisi ninavyokuambia hapa, hivi ninavyokuambia hapa ni kwamba Kongo inaanza vita na Rwanda. Sababu ni nini inachofanya mpaka hayo yote yametokea na kisa ni nini zaidi sana? Ningekuomba unitege sikio. Na katika yote niliyokuambia, ili usikue inapitwa na habari yetu yoyote ile ambayo itakuwa inapita kwenye Ngendo TV, ningekuomba usubscribe hapo chini, kisha uguse alama ya kengele. Alafu nataka nione comment yako. Kabla tujaanza mambo mengi, nataka kwanza nione kwanza comment yako. Okay, sawa, nimeona Bwana Boniface. Sawa, tunakupata vizuri, comment yako tumeiona, haina shida. Isa, sawa vizuri. Kashindi, okay, Mfaume. Nitaka kusema hivi. Ukae ujue ya kwamba wewe Mkongomani, sehemu yoyote ile ambako upo, kama wewe ni Mkongomani, sehemu yoyote ile ambayo unaishi, unaikaa, ukiwa unajua ya kwamba Kongo sasa hivi imeanza vita rasmi na Rwanda. Yaani hivi ninavyokuambia hivi, vita inaanza rasmi na Rwanda. Tatizo ni nini? Kisa ni nini? Ukiwa unajua kwamba kila kitu ambacho ulikuwa unaona ambacho Rais Felix Tshisekedi Tshilombo, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasi ya Kongo, alikuwa kila siku anasafiri, leo yuko Canada, kesho yuko Qatar, kesho yuko fasi fulani. Hatukuwa tunajua sababu ni nini. Tulikuwa tunachukulia tu kama ni kitu cha kawaida, ni mtu ambaye anapenda kutembea sana, anapenda kufanya, yani kutembea tembea bila kujua masilahi ya nini ya nchi yake. Ndugu msikilizaji, nakuomba unisikilize kwa makini, tena narudilia vizuri. Msikilizaji wa Ngendo TV, hii television yako ya Ngendo TV, nakuomba unisikilize kwa makini. Kuko wengine wanakana dharau habari. Utasikia uko unaambiwa kitu lakini unadharau eti, ibako tenda bibyo ndio wanasemaga hivyo. Hapana. Sikiliza kwa makini. Hii kwa sasa hivi haiko tena kusema eti kama ni vitu vya kufanya nini, vya kusema sasa hivyo ovyo. Hivi sasa hivi inakuwa ni vitu viko kwenye action, viko live. Hivi kisi kwa sasa hivi vitu viko live. Umeona? Kwa sasa hivi vitu viko live, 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 live. Ukiwa unajua kitu cha kwanza, kama nani Felix Tshisekedi, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, alikuwa akiendaenda vile na yuko huku, yuko huku, yuko huku, yuko huku. Alikuwa anatafuta ajue chanzo kinacholeta vurugu sana zaidi kule Nord Kivu ni kitu gani. Wa M23 mbona wako na nguvu sana ni kitu gani? Ili ajue chimbuko la eko ni kitu gani na wanasapotiwa na wanani. Sasa wewe kama msikilizaji wetu, ningekuomba kitu cha kwanza usubscribe hapo chini, ulike, pia utoe komenti yako. Pia utoe nini? Komenti yako. Maana hapa nataka sasa nifunguke sasa. Sasa nataka sasa niwe samuwazi. Unaona? Uwike unitege sikio vizuri. Ushajiabone kwanza, jiabone kwanza hapo.
Kwa sababu hivi habari hivi inakuwa ni mwanzo hadi mwisho. Tshisekedi alivyotoka hapo akaenda kule, akaja kuona kwamba ile kundi la waasi la M23, M23 linasapotiwa na serikali ya Rwanda. Hichi kitu ilikuwa nasemeka semeka, usifikiri kama ni uongo, hiyo ilikuwa ni kweli kweli na kweli. Sasa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akaja kuona yeye anapenda nchi yake, yeye anapenda wananchi wake. Sasa acha nifanye jinsi yote nitafute amani na huyu mtu ili tuwe na usalama naye, kwa sababu Kongo na Rwanda ikikuwa simu itakuwa ni na usalama. Lakini akaja kuona labda, akaja kuona katikati ya wenyewe wawili hakuna uaminifu. Alikuja kuona katikati wenyewe wawili hakuna uaminifu. Akafikiria, akaongea na mwenzake sana, akupenda kumsikia. Wakongomani tulifanya kitu cha muhimu sana. Wakongomani mlifanya kitu cha muhimu sana, kumchagua huyo rais wetu Felix Tshisekedi. Sasa kumetoka, sasa ametoa tamko ya kuwakilisha sasa. Yani hivi ametoa tamko, yani hivi sasa ameongea. Na hivi ninavyokuambia hivi sasa hivi vita imetoka, imefunguka. Sasa hivi ninavyokuambia hapa vita hivi bino wachubwa. Kama wewe ulikuwa unasema eti yo ni vya uongo, ni vya uongo, ni vya uongo, haviko. Hivi niko nakwambia kama viko. Rais wa Kongo alisema nini? Alitamka kwa uwazi kwa mdomo wake mwenyewe, akasema eti ya kwamba sasa hivi kuanzia leo na kesho, hii siku inapita hapo nyuma, akasema kuanzia leo na kesho vita, naanza vita rasmi na Rwanda. Watu walikuwa wanachukulia utani. Ndio wana rais wanasemaga semaga hivyo. Uno. Hivi ndio rais wanasemaga semaga hivyo. Hey, atafanya kitu gani na ndio zingine wanasemaga semaga hivyo? Tulikuwa tunachukulia ni vitu vya utani. Tulikuwa tunachukulia vitu vya mzaha. Tukasema labda nani atasema sema ni vya hivyo. Kumbe yuko serious. Na hivi ninavyokuambia hivi siku ya leo hivi ninavyokuambia hivi, moto hivi unawaka. Hivi moto unawaka. Yaani Tshisekedi ametoa kauli na kumwambia kwamba hivi Rwanda nafungua vita rasmi na Rwanda na lazima ipigwe. Na kweli leo kumeonekana fununu na kumeonekana hatua na kumeonekana kusema eti ya kwamba hapa kweli vita iko. Na hivi inaanza, hivi inaanza. Ukiwa unajua jua kote kwenye huko. Kama wewe ni Mkongomani, kama ni mtu fulani, yani kama ni mtu mwananchi yote ujue kama hivi Kongo na Rwanda hivi vita iko hivi sasa hivi, hivi vita hivi inafanyika. Kwa hiyo alivyosema tu hivyo, Kagame alimwambia na akatamka neno lake na akasema, mimi nitafanya chini juu, nitafanya chochote kile ili kulinda raia wangu, sitotishikwa na maneno hayo. Ni maneno anasema. Unaona? Sasa yeye kusema maneno nimesema ni maneno tu ya kusema, ndio kisema atasema atafanya nini? Huyo rais wa Kongo atafanya nini? Anashindwa kutoa jeshi ya M23 ambayo iko kunchi yake. Je, atakuja kunipiga mimi? Sasa vile ana huo uwezo atautoa wapi? Ndugu msikilizaji wangu, najua unanifuata vizuri kwa makini. Sawa? Tuweke kwanza mambo ya tuache kwanza mambo ya kusema eti labda kujitetea fulani, labda tuseme eti tuache kwanza mambo ya kusema eti tunaegemea upande fulani. Hapana. Na kuomba kwanza tu kitu kimoja. Usijisahau, lakini kama umesha subscribe ni sawa. Na kama bado hujasubscribe, na kuomba usubscribe hapo chini. Na kuomba subscribe hapo chini, kisha gonga hiyo alama ya kengele. Alafu nataka ucomment. Ucomment, nataka comment yako nione hapo. Nataka nione like yako hapo. Umeona? Kwa sababu au nawe nakwambia mimi haya ndo ya kweli. Kuna kuta mwingine tu mtu anachukua tu video tu kwa mtandao tu pup, anachukua tu anasema sema hivi, hayuko ukweli na habari yake.
Lakini hii habari ambayo nilikuwa nakwambia hapa mimi hapa kwenye hii television yetu ya Ngendo TV, hii television yetu ya Ngendo TV, hivi gisi niko nakwambia kwa hii television ya Ngendo TV ndio gisi viko. Hii habari ninavyokuambia sasa yuko kwa hii television ya Ngendo TV ndio gisi viko. Pia nawaomba na nawapenda sana wale wote ambao wameshajisubscribe kwenye channel yetu hii ya Ngendo TV ili kuwa nafuata habari zetu, maana sisi tunatoaga habari zenye ziko na ukweli ndani yake, habari ziko na uhakika wa kila kitu tunachokifanya. Msikilizaji wetu, Rwanda akasema eti huyu wewe hawezi kufanya kitu chochote, mimi nitafanya chini juu nilinde raia wangu, atawezaje kuja kunipiga mimi huku Rwanda wakati yeye mwenyewe kwanza tu anashindwa kutoa waasi ambao kwa nchi yake. Sasa kipindi alisema hivyo, Tshisekedi naye rais wa Kongo kaja kusema eti hapana, hii itakuwa ni dharau. Na ndio maana nakwambia hivi leo kombora zimetoka Kongo kuingia Rwanda, kumetuma kombora mbili kwa huu muda niko nakwambia, huu muda niko nakwambia wewe hivi, zimetupwa Rwanda sasa hivi. Kumetuma nani, bombe mbili zimeenda kutumwa wapi? Zimetumwa Rwanda. Hii inaonyesha kama Tshisekedi yuko serious na kitu ambacho anachokifanya. Na hichi kitu ambacho alichokifanya Tshisekedi hivi kimemfanya mpaka rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye. Najua unifuate vizuri kiumakini. Unifuate vizuri kiumakini. Usikuwe tio ndio anasemaga unifuate vizuri kiumakini, usiseme venye hakusikia. Nataka unisikilize vizuri kwa umakini. Gisi niko nakuambia. Umeona? Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye alikuja kuona na yeye kwenye nchi yake kuna nini? Kuna waasi wa Rwanda ambao wanakuja kuwa raia wake kwa nchi yake. Kwanza kuona kama Rwanda inaanza kufanya uvamizi kwenye nchi yake. Sasa akaja kuona mimi huyu mtu anapigana na Kongo. Sasa kisa anapigana na Kongo, na mimi pia inabidi nijiunge na Kongo, kwa sababu akiweza Kongo tu, akiweza tu Kongo, na wake na mimi hapa hivi sina kitu. Alitoa wito kwa kila Mrundi yoyote ule, inabidi atoe sapoti yake kwenye jeshi la Kongo, atoe sapoti yake nchini Kongo ili waweze kumshinda adui yao. Ili waweze kumshinda nani? Adui yao. Maana yake inaonekana kama yeye naye amemsapoti nchi ya Kongo, kusema kwamba inabidi apige nini Rwanda, kwa sababu anaona kama nani Rwanda inakuwa inaanza kuingia kwenye nchi yake wa Burundi. Sasa hichi kitu nachokuambia hivi ndugu yangu, kitu nachokuambia hapa hivi, nisikufichi. Sasa hivi gisi niko nakwambia hii siku ambayo hivi unanisikiliza wewe, gisi unanisikiliza wewe hivi, ukiwa unajua na uko unasema eti ujue kama hivi Kongo na Rwanda hivi vita inazuka, kwa sababu sasa hivi gisi zimeenda kule hivi, tunasubiria matokeo yoyote ile saa yoyote hivi vita inaanza. Sasa wewe ukikuwa na ikalekaleti yo bado ndio anasemaga semaga hivyo, wanasemaga semaga, ndugu yangu we, mimi nakwambia niko kwa Ngendo TV. Niko kwa Ngendo TV. Ngendo TV hii ni television ambayo inachukua habari za kweli kutumia watu. Na kama wewe haujapata, haujajiabone, haujasubscribe, sawa, haujajiunga kwenye hii channel yetu, tafadhali na kuomba hapa chini ya hii video kuna nafasi wanaandika subscribe, ama kwenye kama ni Kifaransa wanaandika abonner, sawa. Kuna kakengele hivi, gusa hako, sawa, gusa tu pale, au pale unaandika tu abonner, ama pale kuabone pale upaguse. Kwa Kiswahili kama ni kujiunga, uguse, kisha kutakuja kakengele pale vile, kisha unagusa ile kengele.
Sawa, ukishagusa pale manake unakuwa na sisi pamoja, unakuwa unatufuatilia. Unakuwa tufuatilia sisi habari zetu zote, unakuwa unatufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Na kuomba hicho kitu, alafu nahitaji komenti yako please. Samahani, nahitaji komenti yako hapo. Hivi vitu vinavyoenda kwako wewe unachukulia aje? Kama mwananchi mpenda maendeleo, mwananchi mwenye kupenda amani, mwananchi mwenye kutaka watu waishi kwa furaha, wewe kwako utaweza kuambia nini? Utaweza kutoa ushauri gani? Tunataka komenti yako, uweke komenti yako hapo. Umeona? Weka komenti yako hapo. Sasa hivi nilivyokuambia hapa hivi, Rais Tshisekedi amesema ya kwamba yeye sasa hivi anakuja kufanya kazi. Hii ni vitendo anakuja kuonesha, na kwa hiyo Wakongomani wote muwe nyuma yake. Wakongomani muwe nyuma yake kufanya nini? Kutetea hii nchi. Umeona? Na ndio maana hivi niko nakwambia hapa papa, niko nakwambia hivi mzee, niko nakwambia hivi Kongo hivi, Kongo hivi na Rwanda hivi ni vita, mtuto unaingia hivi, watu wako mawasiwasi ambao ni kama mipaka. Umeona? Kitu ambacho kinasaidia watu sasa hivi ni kusema ile jeshi, kuna jeshi ambalo lipo, jeshi la inaitwa la Wazalendo. Kweli ni vijana ambao wanajitolea na wako capable kuzuia chochote kitakachotokea katika mpaka wa kule. Lakini hivi nakwambia, muda wowote, saa yoyote, muda wowote ambao tunaongea hapa hivi, ukisikia Kinshasa ndege za kivita zinasimama kule, ujue hivyo vitu vinakuwa viko pre. Kitu ambacho kinasunguliwa hapa, kinasuguliwa sasa hivi ni kuona ndege za kijeshi ya Kongo kusimama kule kuingia Rwanda. Na Kagame naye amesema eti na yeye naye hatakubali afanywe ujinga, lazima atalinda raia wake. Kinyeshe kiwake, na anasema ya kwamba Kongo haina nguvu ya kumpiga. Sasa hapo ndugu yangu inakuwa ni ebane, ni fujo, na hivi sasa inakuwa ni vitu ambavyo viko wazi. Hivi ni vitu ambavyo vyenyewe viko wazi. Mimi nakwambia, mimi mtangazaji wa Ngendo TV nakwambia, we msikilizaji wetu, ukiwa unajua useme eti hapana, mbona televisheni haikutuambia bana, tunaifuatiliaga, tunakupatiaga habari vizuri kila muda, mbona kwa saa yote ile, habari yoyote ile ya makini, hatuwezi kukuletea habari ambayo haiko na uhakika, hatuwezi kukuletea habari ambayo hatuna haijachunguziwa na ambayo haipo. Tunakuletea habari ambayo iko. Na kuomba hii video ambayo unaona hapa, ukishajiabone, naomba utume hata kwa wengine, upartage hata kwa wengine, waone, wasikie gisi ninavyosema hapa. Hivi ninavyokuambia hivi, Kongo na Rwanda vita inakuwa ni moto. Msikilizaji wetu wa Ngendo TV, hivi nilivyokuambia. Sasa hapo na Tshisekedi ameapa kuwa kinyeshe kiwake, vita ni vita. Wa Burundi naye amesema kinyeshe kiwake, vita ni vita. Kinyeshe kiwake, vita ni vita. Mpaka hakikishe ile Rwanda inafikia muafaka na inatulia. Ndayishimiye amechukia sana, Evariste naye amechukia sana kuona Rwanda inakuwa inamfuatilia, inakuwa inamletea uasi kwenye nchi yake. Hilo sawasawa na Kongo. Kwa hiyo hivi kwa sababu nilikuwa nakwambia hivi, Burundi imeshajiandaa, vifaa vyake vyote vishakuwa tayari. Na hivi Kongo hivi imeshaanza kupiga Rwanda. Hivi Kongo hivi imeshaanza. Wasikuambia hivi imeshaanza hivi. Kongo hivi imeshaanza. Abatana jamani, niko nawaambia. Tusiseme eti hii habari Ngendo TV imetudanganya. Ah. Sawa, niko nakwambia tu, wewe usikokoti mambo marefu. Utusikilize mzuri. Na uona tusikilize, uwe unasikiliza habari zetu mzuri sana.
Useme tio hawakuweka video hivi na hivi. Tunataka tuweke, tutengeneze vizuri. Wewe ninakuomba tu ujiabone kwanza, uguse hapo ujiabone, sawa, usubscribe tu na kuomba usubscribe hapo. Kama hujajisubscribe wewe, subscribe hapo ili mambo gisi tutakuwa tunapata habari zetu. Useme tu sikupataga habari yenu, sikupataga habari ya hivi. Hicho kitu hatukitaki. Na waomba na kuomba ambao unanisikiliza sasa hivi, guse hiyo alama ya kengele hapo, jiabone hapo hivyo, guse hiyo alama ya kengele, kisha ulike, ueme, kisha na ucomment, ukomante, kwa sababu kila mtu anapenda kuona usalama kwenye nchi yake. Kila mtu anapenda kuona amani kwenye nchi yake. Kila mtu anatamani kuona, anapenda aishi na furaha kwenye nchi yake. Inabidi tupate jibu, utoe wewe kwako maoni yako wewe ni yapi kwenye comment hapo chini. Ungana na sisi. Hii ni Ngendo TV television yako inakuletea hii habari ya kwamba ujue kwamba hivi huu muda na ukuambia saa hii hivi na ukuambia Kongo inawasha moto. Na kwambia hivi hivi mbele tulikuwa tunasema eti Kongo inapigana na waasi wa M23. Kongo inapigana na waasi wa M23. Wewe M23 inapigana na serikali ya Kongo. Kongo inapigana na M23 na waasi. Oh, M23 haiko tena hivyo, haiko tena hivyo. Ndio nilikuwa nakwambia hivyo. Haiko tena hivyo, haiko tena hivyo. Sasa hivi inakuwa ni Kongo na Rwanda. Sasa hivi inakuwa ni Kongo na Rwanda vita. Hapana ti, yani hii ni vita mpaka Mungu. Sisi hapa hivi tuko kwa yetu macho tu. Kila habari ikitokea lazima tukujulishe. Okay, unajua. Ningekuomba tu uwe na sisi pamoja. Hii ni Ngendo TV. Na hii habari niko nakwambia sasa hivi hapa. Uke uweke kwenye kichwa chako na ujue kumsema hivi kweli hivi kitu tunachoambiwa kiko kweli. Kitu ambacho tunakiambia kiko kweli. Unaona? Mambo hivi yanawaka moto. Mambo yanawaka moto. Asante kwa muda wako. Asante kwa muda ambao umekuja kutusikiliza sisi Ngendo TV. Umetusikiliza vizuri Ngendo TV. Umetusikiliza, najua umetusikiliza, umetupata vizuri. Hii ni televisheni yako ambayo inakuletea habari mbalimbali ili tuwe pamoja. Asante.